Ajili ya chama hiki. Kwa hiyo ninawapongeza sana waheshimiwa wabunge kwa kuchaguliwa kwenu, lakini nawapongeza sana wote walioshiriki katika kampeni hii, lakini nawashukuru sana viongozi wa dini ambao siku zote wamekuwa wakipiga magoti kumwomba Mola na kuliombea taifa hili. Lakini nawashukuru sana watu wote, wanahabari, wana michezo, vyombo vya ulinzi na usalama kwa kumaintain peace. Kila Mtanzania aliplay part yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakupongeza, lakini mwaka huu ni mgumu zaidi kuliko ile miaka mitano. Raha unazompa mke wako zitapungua zaidi kwa sababu nitakutuma sana. Mpango umesema mke wako anakupa raha sana. Mwaka huu sio raha sana kama ulizozipata. Tuambizane kabisa hapa na mke wako aelewe. Na wewe profesa, mwaka huu sio raha sana kwa sababu na mimi sipati raha sana kwa mke wangu. Ndio maana ya hapa kazi tu. Ni lazima tukatimize wajibu wetu. Mlikuwa mnamuona makamu kila siku anazunguka, unafikiri alikuwa anapata raha na mume wake? Ni lazima sisi tuteseke ili tuwasaidie wananchi wa kawaida wapate raha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakupongeza, lakini wale wanaokuguarantee 10 years wanakuonea. Ni lazima. Shaaban Robert nafikiri alisema usifurahi mwanzoni hadi ufike mwishoni. Ni Mnyampara, eh? Mashairi ya Mnyampara kwa wale waliosoma siku za nyuma. Kwa hiyo rekodi ya Sumaye itaendelea kuwepo miaka 10 Sumaye. Na ndio maana umewaona hapa wengine aliyefuatafuatia ni Pinda, labda naye alitumia radi Kikwete akawa haoni kitu. Lakini nafahamu kazi hii ya uongozi ni ngumu. Ninafahamu challenge anazozipata Mheshimiwa Waziri Kassim. Ni mchapakazi sana, ni mwadilifu sana. Ukimtuma kitu anakwenda anakitekeleza na anakibeba. Anakibeba kama chake. Ametukanwa kwa ajili yake, lakini nikiwa nimemtuma mimi, anafahamu uongozi na lengo analifahamu. Na ndiyo maana sikupata shida kumteua. Tulipomaliza kampeni akaniandikia message na kupongeza mheshimiwa siku ile nilivyokuwa nimeapa, na kushukuru umeapa vizuri nini nini. Sikumjibu hiyo message. Nilitaka ajue kwamba he's not the one. Hakuandika message tena, hakunipigia simu tena nyingine. Mumuulize, yuko hapa. Na ndiyo maana nilipomteua, wakati anafanya hivi machozi yanatoka toka, na mimi nilikuwa na lengo kama machozi kwamba you deserve. Lakini no guarantee. Hiyo ndio observation ambayo mnatakiwa kuichukua. Ina depend na performance ya kazi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wote tuliohudhuria hapa, napenda tena kuwashukuru sana sana sana. Tutaendelea kwa niaba ya serikali na Watanzania wote kufanya kazi kwa umoja. Kikubwa ni kumtanguliza Mungu na kufanya kazi tulizotumwa na wananchi. Wananchi wanategemea mambo makubwa. Amezungumza hapa Profesa Kabudi kwamba alitumia maneno sifahamu naweza nikatafasirije, lakini alisema kwamba usiambiwe na mtu kwa maandalizi ya kitu fulani, na wala usitegemee Aliyaweka, basi itoshe tu hayo aliyoyasema. Ile ni definition nzuri. Hakuna mtu alitegemea Mwinyi atakuwa rais wa Zanzibar. Lakini pia Mwinyi katika kipindi chake chote hakutafuta urais. Vitu hivi vinapangwa. Hakuna mtu Profesa Ibrahimu alijua atakuwa jaji mkuu wa Tanzania. Hata mimi sikujua kama nitakuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu katika miaka yangu yote 20 nikiwa waziri na nikiwa mbunge sikuwahi kuomba hata ujumbe wa NEC. Sikuwahi. Wajumbe wa NEC walikuwa wakina Lukuvi, tangu aingie mle ni mjumbe wa NEC, lakini urais hakuupata na sina uhakika kama ataupata urais. Wewe sasa hivi ana miaka 60 na kitu. Tukapendekeze kwenye Central Committee tuchague rais anayenizidi umri mimi. Ndio ukweli. Maneno mengine yanaumiza, lakini nataka niwaeleze mwe mnajitayarisha kisaikolojia kusudi msipoteze hata hela zenu. Hata wewe Profesa Kabudi huwezi ukawa rais. Najua haya mambo ni magumu, lakini huo ndio ukweli. Mzee Kikwete wakati anaondoka alisema hataona rais ambaye anamzidi umri wake. Sasa muangalie mimi na umri gani nitakapokuwa namaliza, ujipimie kuanzia kwenye umri pale. Yaani Malecela tumpendekeza awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Haiwezekani. Ameshakuwa mstaafu, tunamheshimu, tunampenda. Unajua ni lazima tukubali hii ukweli. Najua mmenyamaza. Kwa hiyo inawezekana umekaa na jirani yako ambaye ndiye atakuwa rais, labda ni kijana zaidi, kwa sababu 65% ya Watanzania ni vijana, na hiki ndicho kilichomsaidia Mwinyi kushinda kule. Wapiga kura ni vijana, whether we like or not, huo ndio ukweli. Sasa huwezi ukawapelekea wapiga kura ukawapelekea mtu ambaye sio saizi yao. Maneno yanauma, lakini ndio si mmeniomba niseme hapa. Mimi nilikuwa nimekaa kimya tu, leo nisiseme. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, viongozi wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, waheshimiwa wabunge, nilikuwa nachomekea tu, lakini ninawashukuru sana kwa kuja hapa Ikulu. Hii ndiyo Ikulu yenu, iko kwenye stage hii, tumeshahamia hapa, wanyama wapo wa kutosha, na jengo la Ikulu linaendelea kukamilishwa upande ule, kama mmepitia hiyo njia. Replica ya jengo lote la Dar es Salaam litakuwa pale na limeshafikia kwenye stage nzuri. Najua siku moja tutawakaribisha kwenye jengo hilo litakapokuwa limekamilika. Mungu awabariki sana waheshimiwa wabunge wetu, na Mungu awabariki wa Tanzania. Viongozi tuendelee kuchapa kazi na Mungu atatujalia, kwa sababu hili ni taifa zuri, ni taifa linalopendeza, na Mungu ametuvusha kwenye korona. Katika dunia nzima taifa ambalo halina korona ni Tanzania tu peke yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kachape kazi, tukajipange, tuwatumikie Watanzania. Tutakapomaliza wakati wetu watakuja na wengine watafanya kazi. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Asante, makofi hayatoshi, tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa hotuba yako, yanachoma lakini ya ukweli, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais, ratiba inayofuata sasa ni picha za kumbukumbu, na baada ya picha za kumbukumbu, Mheshimiwa Rais anawakaribisha nyote kwa chakula cha mchana alichowaandalia. Karibuni sana Ikulu, na naomba baada ya Mheshimiwa Rais kuwapa mkono wa salamu ndugu viongozi wote, tutaelekea sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya picha. Tutakuwa na makundi mbalimbali na waheshimiwa wabunge. Najua wengi mmeniambia Msigwa tujapiga picha ya kumbukumbu nzuri ya karibu tukiwa Ikulu na Mheshimiwa Rais. Basi leo kwa makundi mtapata picha za kumbukumbu na Mheshimiwa Rais wote.
Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, ni ratiba hiyo iliyotoka kutajwa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu baada ya Rais Dr. John Magufuli kumaliza hivi punde kuhutubia ama kutoa salamu zake baada ya zoezi la uapisho aliloliendesha kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa sambamba na mawaziri wawili ambao mpaka hivi sasa baraza hilo linakuwa sasa na mawaziri watatu wakiongozwa na Waziri Mkuu sasa, lakini Waziri Mkuu Majaliwa akiwa anaungana na Waziri Profesa Palamagamba Kabudi pamoja na Dr. Philip Mpango. Na kwa ujumla wake kwenye tukio hili ambalo limedumu kwa muda mrefu kidogo tangu mara ya mwisho ambapo tulisikika hewani, mtazamaji na msikilizaji wa TBC, yalisikika mengi kutoka kwa wengi, ikiongozwa na Rais Dr. John Magufuli mwenyewe, ambaye kubwa zaidi akisema anataraji kasi ambayo serikali ya awamu ya tano ilianza nayo kwenye muhula wake wa kwanza ndiyo hiyo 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 mara mbili ama maradufu kwa namna ilivyokuwa kwenye muhula huu wa pili ambao imeuanza, ambapo amewaambia kabisa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na mawaziri ambao ameshawateua na wale ambao watawateua baadaye kwamba hivi sasa hautokuwa wakati wa kupata raha, ni wakati wa kazi zaidi. Lakini akiwaambia pia wabunge wale ambao pengine kwa hivi sasa wana kihoro ama wakiita wana shinikizo lipo juu juu, usingizi haukati, kwamba kubwa zaidi wamshirikishe tu Mwenyezi Mungu, lakini waachane na kuwaza sana juu ya uteuzi kwamba watakuwa kwenye wizara gani na mambo kama hayo.
Ili Mheshimiwa Rais asitusubiri.
Kubwa zaidi wachape kazi, wawakilishe wananchi ambao ndio wamewatuma kazi kwenda bungeni kuwawakilisha, halafu mengine yatafuata ya uteuzi. Akisema kazi ni kubwa hivi sasa kwa sababu wabunge ni wengi ambao wanawaona ni wana vigezo vyote, wana sifa zote za kuwa mawaziri, kuunda baraza lake. Kwa hivyo watulize pressure kwa sasa ili mambo yaendelee taratibu kwa kadri ambavyo yeye ataona inafaa. Lakini pia walizungumza wengine, alizungumza makamu wa rais.